Anafanya uko na ile pesa tu ya kukula tu.
God called that barrenness
Mungu anaita hiyo hali ya utasa,
because there is no production.
kwa maana hakuna ile kuzaa,
There is no increase in your capital.
hakuna ile hali ya kuongezeka,
It is just stagnated.
iko tu hapo imenyamaa.
So a spirit of barrenness was thrown in your finances,
Kwa hiyo roho ya utasa iliwekwa katika pesa zako
and it started working havoc in that situation.
na ikaanza kufanya madhara katika hiyo hali.
So you are left to say, there is no money in Kenya.
Unacho ukisema hakuna pesa Kenya,
All these things are bad, bad, bad.
unaacha ukisema mambo ni mabaya mabaya, lakini Mungu anasema mambo sio mabaya,
But our God is saying, things are not bad. Because as I reign and rule, it shall be well with anyone who connects with me.
na kama vile ninavyoishi itakuwa ni sawa kwa kila mmoja ambaye atakuwa pamoja nami.
Praise be to the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I usually preach to my sisters and to the people of God.
Ni huwa mimi nahubiria dada zangu na watu wa Mungu,
We shouldn't be crying that there is so much problems around us.
hatufai kulia ya kwamba kuna mashida.
Let us find out why is there problems around us.
Wacha tujue ni kwa nini kuna shida katika maisha yetu.
Why am I going through this situation?
Kwa nini tunapitia hiyo hali?
Why am I here?
Kwa nini niko hapa?
Why can't I get there?
Kwa nini isifike pale?
And every time I want to make a step to get to that speaker,
Na kila wakati nataka kutembea kufika pale, ninakuta ya kwamba nimeshikiliwa, siwezi toka.
it's like my foot is glued to this place. Every time I want to stretch my shilling,
Wakati nataka kutoa hata shilingi yangu,
it still ends at that particular time of the month.
inaishanga tu pale katika mwisho wa mwezi.
That is not our portion.
Hiyo sio hali ya Mungu.
That is not our portion.
Hiyo sio hali ya Mungu.
I hope I'm getting somebody really pressing on.
Nina hisi ya kwamba kuna mtu ambaye anafinya, kwa maana ni lazima tutoke hapo, ni lazima tutoke hapo tukibeba miujiza yetu.
Because you must come out of here. We must come out of here carrying our miracle. That's why, Mama, you are given a womb to carry a miracle, to sustain a miracle until it manifests.
Ndio sababu mama ulipewa mwanamke ili ubebe muujiza, bebe muujiza kwa tumbo ili iweze kuonekana.
Praise be to the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The God of Hannah is our God.
Mungu wa Hana ni Mungu wetu.
The God of Hannah is our God.
Mungu wa Hana ni Mungu wetu.
There are few things I was looking at.
Kuna mambo machache nilikuwa naangalia.
A barren person is a bitter person.
Unajua mtu tasa ni mtu ako na uchungu.
Praise be to the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Every time you get near her and touches her issue,
Unapokuta na yeye alafu ushike kitu yake,
maybe it's her children that have gone all over, they have become rebellious.
pengine ni watoto wake wamekuwa hata hawaeleweki,
If you go and talk about rebellion to her, you will not be her friend.
uende uongee juu ya hao watoto kwake, hautakuwa rafiki yake,
Because here is a bitter woman.
kwa maana hapa kuna mwanamke aliye na uchungu,
She has tried everything in the book, it's not working.
amejaribu kila kitu lakini hakuna inafanyika.
She has taken them for counseling, it's not working.
Ameenda mpaka ile kupewa ushauri lakini haifanyika.
She has prayed for them, it looks like nothing is happening.
Amewaombea lakini hakuna kitu inafanyika.
But today, God is saying, your prayers are not in vain.
Lakini leo Mungu anasema ya kwamba maombi yako sio bure.
I've heard your cry, and now I've come to turn around every barrenness
Amesikia kilio chako, na sasa nimekuja kubadilisha hali kila utasa wote
that has been holding you captive.
ambayo imekuwa ikikushika.
Praise be to the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So while God is doing that,
Kwa hivyo wakati Mungu anavyofanya hivyo,
we need to remove the bitterness.
tunafaa tutoe hiyo uchungu, tunafaa tusameheane.
We need to forgive. Praise be to the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we look at the story of Hannah, the other point I saw there, our motive has to be right.
Unapoangalia hiyo historia ya Hana, ile kitu kingine nilichukua hapo ni lazima nia yetu iwe sawa.
Why do you want God to change your situation?
Kwa nini unataka Mungu abadilishe hali yako?
So that Philomena can see me high and mighty.
Ili Pastor Margaret aone niko juu yana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Why do I want God to bless my life?
Kwa nini unataka Mungu abariki maisha yangu?
So that I can be like other women. I don't know when they say other women, they mean what?
Ili akuwe kama wale Wake wengine.
Hallelujah. I don't want to be like the other women.
Kwa hivyo hataki kukua kama wale wanawake wengine.
Praise be to the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because I have no idea what that means.
Sijui wanamaanisha nini hiyo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
But that is the wrong motive.
Lakini hiyo ni nia mbaya.
Could be marriage you are looking for.
Pengine ni ndoa unaangalia.
The enemy might have dropped a barrenness right there.
Pengine shetani aliweka utasa hapo.
And maybe it reigns in your family.
Na pengine iliko huko katika jamii
That marriage is a big issue in that family.
ya kwamba ndoa ni kitu ya ajabu na mkubwa katika hiyo familia.
I know some people are asking,
Najua wengine wanauliza,
especially those who know me,
kwanza wale ambao wananijua, kwa nini yeye hajaolewa?
why hasn't she got married? Let me tell you something.
Wacha nikwambie,
If I wanted to get married, I can get married tonight. Because if it was up to me, I could get married tonight.
angependa kuolewa hata kama ingekuwa ni yeye, anaweza kuolewa usiku.
Because I'm beautiful and I'm loved.
Kwa maana ni mrembo na anapendeza,
Hallelujah! And I'm a woman of valor.
na yeye ni mwanamke shujaa, na ako na macho anaweza ona.
And I have eyes I can see. Hallelujah! The only reason I'm standing single is because the Lord told me to wait.
Haleluya! Kwa ile sababu ninasimama nikiwa peke yangu ni kwa maana Mungu aliniambia ningoje, ningojee mimi.
Wait for me. Hallelujah!
Yes.
So when you get your lovely husband, I will celebrate you.
Kwa hiyo ukipata huyo mume mpendwa, mimi nitakufurahia na nitashukuru Mungu kwa ajili yako.
And I will glorify God for you. Now, and it bring me
Na kama Mungu anataka kuniletea
that good brother that he has been molding all these years,
huyo ndugu ambaye amekuwa akitengeza hiyo miaka yote, hata mimi nitamshukuru.
I will still give him the glory. Hallelujah. But in the meantime, I am going to do his purposes and his will.
Haleluya! Lakini kwa wakati huu nitafanya vile Mungu
I am going to usher you to your destiny.
ninataka niwaelekeze kwa ile hali yenu.
I am going to touch heaven with you.
Ninataka tuguse ufalme na wewe, na kila utasa unaenda kuharibiwa.
And every barrenness will be destroyed. Hallelujah.
Haleluya!
Glory be to God.
Bwana asifiwe.
I like all these wonderful ladies. They pray so hard, and I thank God for that.
Napenda hawa wasichana wangu wananiombea sana na nashukuru.
They are declaring she must get married.
Ni wanasema lazima olewe na ni vyema.
And it's beautiful. Continue. Those are good prayers.
Endeleeni kumwombea, ni maombi mazuri.
Hallelujah. Those are good prayers.
Hiyo ni maombi mazuri.
It could be a situation like the one of Hannah.
Inaweza kukuwa ni ile hali kama ile ya Hana.
The Bible says God had closed her womb.
Biblia inasema Mungu akafunga tumbo yake.
Not man, God had closed her womb.
Mungu akafunga tumbo yake.
So there was nobody else who was going to open it but God.
Kwa hiyo hakukuwa na mwingine angefungua ila Mungu.
It's only God we can pray to to deal with this situation.
Ni Mungu tu tunaweza omba ili aangalie hiyo hali.
Hallelujah. And I know I'm going to be remembered.
Haleluya! Najua hata yeye atakumbukwa.
Hallelujah.
Yes.
Glory be to God.
Amen.
Back to the message.
Lakini wacha turudi kwa ujumbe.
Hannah is crying to God.
Hana anamlilia Mungu,
And the thing I said, your motive must be right.
na kile kitu nilikasema, lazima nia yako iwe sawa, lazima nia iwe sawa,
Your motive must be right. Your relationship with God must be right.
lazima uhusiano wako na Mungu uwe sawa,
Because if your motive is right, you will pray the prayer of Hannah.
kwa maana iwapo nia yako ni sawa, utaomba ombi la Hana.
She made a vow and said, O Lord of hosts,
Aliweka nadhiri na akasema, E Mungu,
thou indeed look on thy affliction of your maidservant,
wewe ambao unaangalia mateso ya mjakazi wako, na umkumbuke
and remember her, and not forget thy maidservant,
na usikusahau mjakazi wako,
but will give me a son,
na wewe utanipa mwana kiume, na mimi
then I will give him to the Lord all the days of his life.
nitampa kwa Mungu miaka yake yote,
Praise be to, and no razor shall go on his head.
na hakuna wembe ambao itakata nywele zake.
Well, sometimes when I read that message,
Unajua wakati mwingine ninaposoma hiyo ujumbe,
is it possible in our days
ni hiyo ni inawezekana sasa ya kwamba Mungu,
that God, I've been waiting for a son,
nimekuwa nikingoja kijana,
and if you give me this son, I will give him back to To you.
na iwapo utanipatia huyu mtoto, Nitakurudishia wewe, nitakurudishia wewe.
I will give him back to you. He made a vow to God.
Akaweka nadhiri kwa Mungu.
So what I was seeing in this story, Hannah's womb was closed with purpose.
Nilipokuwa nikiangalia hii historia, sio kufungwa kwa tumbo ya Hana ilikuwa kwa sababu,
Because what was going to go in that womb was not an ordinary miracle.
kwa maana ile ambayo ilikuwa iende kwa hiyo tumbo haikuwa ni muujiza tu.
Maybe your delay has been for a reason.
Pengine kuchelewa kwako kumekuwa kwa sababu,
Maybe that barren area has been for a reason.
pengine hiyo hali ya utasa imekuwa kwa sababu,
Because the miracle God is about to manifest in your life
kwa maana Mungu wa miujiza anaenda kujidhihirisha maishani mwako.
is not a baby, a small miracle.
Sio hali ya mtoto wa muujiza, sio ile muujiza mdogo,
It's not a small miracle. It's not a miracle of give me rent, Lord.
si ile hali ya kuomba muujiza mdogo,
Save my brother, save my son, Lord.
ile mambo ya kuomba badilisha ndugu yangu na mtoto wangu.
It's a miracle that comes and turns everything around.
Ni ile muujiza unakuja na unabadilisha kila kitu,
That even Peninnah,
ya kwamba hata Penina,
you see, after that you don't hear about Peninnah anymore.
unaona baada ya hiyo husikii mambo ya Penina, kwa maana Penina atasema nini kwa wakati Mungu anakukumbuka?
Because what can Peninnah say? When God remembers you, what can your Peninnah say?
Penina wako anaweza kusema nini?
The only thing Peninnah can do
Ile kitu tu Penina anafanya
is maybe talk in whispers.
ni kuongea na ile meheho.
You know, before she used to go with her pregnancy there
Unajua mbele alikuwa anaenda na ile tumbo ikiwa mbele, na anawekea Hana ile question mark.
and look at Hannah. Hannah, I'm telling you, look at me again.
Hana, ninakwambia angalia mimi tena,
And I'm sure she wasn't whispering.
na ninajua hakuwa na pole pole, kwa maana alipokuwa akidhihaki Hana,
Because when she was mocking Hannah, if it was not shouting, Hannah could not have heard it.
kama angekuwa akiongea na nguvu, Hana angesikia.
The Bible does not tell us Peninnah was talking behind there with other women.
Biblia haituambia kwamba alikuwa anaongea na hapo na wamama wengine, alikuwa anakuja kwa Hana.
She was coming straight. But now, the story changes.
Lakini sasa ile historia inabadilika, historia inabadilika,
The story changes. And it doesn't just change the story.
na haibadilishi tu historia, inakuwa ni historia ya Hana,
It changed the history of Hannah, changed the history of Elkanah, changed the history in the Bible.
inakuwa ni historia ya Elkana, inabadilisha historia ya Biblia.
Hallelujah.
Hello?
Praise God.
Praise.
Because God did not only give Hannah a son,
Kwa maana Mungu hakupatia tu Hana mtoto kiume,
gave Hannah a prophet,
akampatia mtoto nabii
and also gave Hannah a judge.
na akampatia mtoto ambaye alikuwa hakimu.
Praise be to the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Isn't it good to wait upon the Lord?
Si vyema kumngojea huyu Mungu,
It is not easy, but it's sweet.
sio rahisi, lakini ni nzuri,
Because when Jehovah God manifests his miracle,
kwa maana wakati Jehova Mungu anaanza kudhihirisha miujiza wake, hakuna hali ingine inaweza kuongea.
no other situation can talk. Even my good friends who have been praying,
Hata marafiki wangu ambao wamekuwa wakiomba
they will be left just to dance and not say anything.
watakuwa wameachiliwa tu kufurahia na hawasemi kitu,
Because there is no more words to say.
kwa maana hakuna maneno mengine, imefanyika.
It is done. Hallelujah.
Haleluya!
That is what happened to Hannah.
Hivyo ndivyo ilivyofanyika kwa Hana.
When God remembered Hannah,
Wakati Mungu alimkumbuka Hana,
the servant of God Elkanah
ule mtumishi wa Mungu Elkana,
spoke to Hannah as she was opening her heart to God. Mtumishi wa Mungu Eli, yeah, thank you. Eli, the priest Eli, spoke to Hannah that God may grant you your heart desire.
yes, the servant of God Eli, yes, akaongea na Hana ya kwamba Mungu nakupatie ile shauku ya moyo wako.
God grant you your heart desire.
Mungu nakupatie shauku ya moyo wako.
I know many times we like to tell people that way.
Na mara mingi tunapenda kuambia watu hivyo, na leo ninawaambia bila
But today I'm telling you without a shadow of doubt that God grant you your heart desire.
ya kwamba Mungu akupatie shauku ya moyo wako, ya kwamba Mungu akupatie shauku ya moyo wako.
That God grant you your heart desire. And when Hannah walked out of that place,
Na wakati Hana alipotoka huko,
everything in her changed.
kila kitu yake ikabadilika.
We are talking about an instant miracle.
Tunaongea juu ya muujiza wa hapo hapo.
I know in our times today, if Hannah could have gone to the hospitals, they could have said her tubes are blocked.
Tunajua wakati wetu sasa, kama angeenda hospitali Hana, wangesema ni kwamba mishipa imefungika.
Maybe she has so many fibroids.
Pengine anasema ako na zile vitu zingine zinakuanga huko,
Maybe she has no fertility in her.
pengine waseme hata hataweza kuzaa.
Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu,
It does not matter the report you have had before.
haijalishi ile ripoti umepata,
The Lord is nullifying those reports now.
Mungu anaenda kubadilisha hiyo hali.
The Lord is nullifying every negative, barren report that the enemy has put in your life.
Mungu anabadilisha kila ripoti uliyopata ambayo adui aliyoweka kwa maisha yako.
The barren report that you cannot do a business and it prospers.
Ile utasa kwamba huwezi kufanya biashara na iendelee,
The barren report that you cannot have your own land.
ile utasa ya kwamba huwezi kufanya kazi yako,
The barren report that you cannot have your own baby.
ya kwamba ile utasa huwezi kufanya watoto, ile utasa ya kwamba huwezi kuoleka.
The barren report that you cannot get married. I am talking to somebody.
Ninaongea kwa mtu.
Hallelujah.
Haleluya!
The God that removeth barrenness,
Mungu ambaye anaondoa utasa,
despite the reports, medical or otherwise,
hata kama kulikuwa na ripoti ile ya hospitali ama ingine, inabadilisha hali.
and changing the story is the God I'm talking about.
Ndiye Mungu ambaye naongea juu yake.
And this evening he is saying,
Na jioni ya leo anasema
whatever has been said
yote ambayo ilisemwa
that it cannot be,
ya kwamba haiwezekani,
these watotos cannot change.
hawa watoto hawezi badilika,
That place cannot be bought.
hiyo hali, hiyo mahali haiwezi kununuliwa.
We are coming to God is changing that situation.
Mungu anaenda kubadilisha hiyo hali.
You know, I remember we were talking about heritage the other time and lands and properties and everything.
Unajua tulikuwa tunasoma juu ya hali ya vitu,
And the Lord said we are going to get back that which belongs to us.
na Mungu akasema naenda kuwarejeshea ile ambayo ilikuwa ni yenu.
And little did I know that while I was ministering to you and receiving,
Na kidogo sikujua, wakati nilipokuwa nikiwahudumia na kupokea,
we have had a land case from the late 80s,
tumekuwa na ile hali ya kesi ya shamba kwa miaka mingi,
and it has been going on and on and on
na imekuwa ikienda hivyo na hivyo miaka miaka,
for no apparent reason.
na hakukuwa na sababu yoyote.
The devil decided to put our land in prison.
Shetani akaamua kuweka shamba yetu katika jela.
An acre of land was sold to somebody
Ekari ya shamba ikauziwa mtu
back in 1966.
huko miaka ya 66.
At least I was born in the 80s, yeah?
Na mimi nilizaliwa hapo 90.
Hallelujah!
Haleluya.
We are told women don't see their age. Glory be to God. We are ever 16.
Tunaambia sisi tunakuanga 16.
Hallelujah! So imagine from that time
Hebu fikiria kutoka wakati huo
until last month,
mpaka mwezi uliopita,
God gave me boldness.
Mungu akanipatia ujasiri, nikaenda nikakuta ile jamii, kwa maana shida ilikuwa
I approached that family because the problem was that there is some rock that need to be added
kuna ile hali ya njia inafaa iongezewa katika ile shamba yao.
on their part of the land. And you know the devil is so wicked.
Na unajua shetani ni
Their father had managed to put himself in our title.
unajua baba yake alikuwa ameweza kuweka jina yake kwa title yetu, ikawa ile title imekuwa ni
So our title remained a joint title. So we were in jail.
ya kwamba tulikuwa katika jela, hatungeweza kugawanyisha ile shamba, hatungeweza kufanya chochote.
We could not divide our land. We could not do anything about it. We waited for one case after another.
Tulingojea hii kesi na ingine,
At one time, it's thrown for want of prosecution.
wakati mwingine inatupiliwa mbali huko,
At another time, there is no case.
wakati mwingine hakuna ile kesi.
And of course, their lawyer can put it in court and stay another 5.